Kuna wakati mwingine kunajaribu kutafakari na kufikiria kwamba wapi tunapozidiwa. Yaani kuna aina ya quality inapatikana kwa Yanga, lakini pia aina uongozi ambao wanao Yanga pia nao pia ndio wanatufaa kwamba sisi tuendelee kuteseka, kwa sababu mimi nimekuwa siku nimekuwa mwanga. Unajua mimi wanapenda kunyooka, kuwa mwazi. Huwa sipendi kupinda pinda, sijui Simba yangu Simba yangu, tukisema vibaya ni makosa, hatutaki kufanya hivyo. Siku zote hata mtoto ukiwa na kawaida ya ukiwa na kawaida ya kukaa na mtoto kwamba unamuona huyu ni mwizi, unaona kwamba bwana mtoto ni mwizi, unasema ah, huyu bwana hamna, sio mwizi, yani ile inabaki moyoni mwako. Ipo siku watu watakuja watamuua, alafu akishamuua ndo utabaki kusema nilisema jamani, mie mwanangu wakati tayari mkosa kwa ulikuwa na uwezo wa kurekebisha. Unajua mimi matatizo nishakwambia tangia mwanzo, matatizo kwamba yanaanzia pale wanapojiita sijui bodi sijui bodi, pale ndipo wanapoanzia matatizo. Sisi tulishaambiwa kwamba Simba ni wanachama, Simba sio mtu mmoja. Why mtu mmoja anafanya maamuzi vile anavyotaka? Na kama sisi tulishakubaliana, kwa sababu kwa mujibu wa katiba inasema kwamba kiongozi anapotaka kufanya mabadiliko aina yoyote au anapokuwa na dharura aina yoyote, lazima kwamba tukutane kwanza sisi wanachama, aitishe mkutano, aidha mkutano mkuu au mkutano wa dharura. Lakini sasa unakuta mtu anafanya vitu anavyotaka zake yeye tu. Anaweza kaamka asubuhi akasema navunja baraza hili naweka lingine, anaweza kaamka asubuhi akasema nafanya hivi. Sasa kuna wakati nafika zake hatua nasema okay fine, kama unaweza kuvunja baraza ukaweka lingine, unaweza ukaondoa mwenyekiti ukaweka mwingine bila kushirikisha, basi na hili pia dabi nenda kacheze wewe. Unajua juzi mimi ndianza kupata mashaka kitu kimoja. Kila anapotoka msemaji anasema usajili wote wa Simba tulimwachia Fablo. Alafu watu wanapiga makofi tu. Hivi katika hali ya kawaida kocha wapi duniani kwamba eti kocha afundishe timu, kocha akaangalia mchezaji gani anawika, kocha akaangalia mchezaji gani anatakiwa? Uliona wapi? Ndio maana timu, taasisi kubwa inakuwa na maskauti, inakuwa sio na makamati ya usajili, sio inakuwa sio na manager, sio ufundi, sio inakuwa sio na makorokoro chungu nzima, ili waweze kumsaidia kocha. Kocha anatoa mapendekezo tu. Mimi ndiwaambia mara kwanza Simba wenzangu kwamba wachezaji wote waliopendekeza Fablo, hakuna hata huyu mmoja ambaye Simba alifanikiwa kumpata. Akasema basi sajilini nyinyi. Sasa hata ndani akasema sasa kimataifa basi hata ndani pia nawaambia huyu mnaleta huyu. Ah, jamani tuheshimiane katika hili. Wakamsikiza kwa sababu huko ndani ya uwezo wao. Sasa wana Simba wengi wanasema unaona? Yaani jinsi walivyokuwa akili hawana, unaona? Mbona yule alimkataa akarudishwa akachukuliwa huyu. Alisema hata ndani sawa kimataifa imeshindika, basi hata ndani. Yaani nakwambia ni huyu pia bado mnashindwa kumpata. Yaani hata wa ndani pia naye jamani. Hii sasa ishakuwa too much sasa hivi. Naambieni basi namtaka huyu, nyinyi mnakwenda kuleta zake huyu. Kimataifa okay fine, mnachukua au mnawataka mnaniletea nimekubali. Hata wa ndani. Ikabidi wamsikilize wakamtoa yule kana nini. Lakini wasema usajili wote ni yeye. Mimi juzi nilikuwa nawapa mfano pale kabla hii mechi. Na ndiwaambia hii mechi tutafungwa. Kuna watu wakasema ah, wewe nenda ama nini. Nikamwambia hivi, twende katika hali ya kawaida. Ukiona timu imesajiliwa na ndio hata msimu uliopita ndio amesema hivyo hivyo. Ukiona Simba tumefanya usajili, Kibu akianza kwenye hiyo timu, jua hakuna timu.
Kibu
Akianza katika hiyo timu, jua hakuna timu.
akianza kucheza mechi au
Yani akianza kwenye mechi, yani kwamba unaona kwamba mechi zinaanza, Kibu unamuona wa kwanza, kujua hakuna timu. Unachukuaje mchezaji kama yule kwamba aanze kikosi cha kwanza? Maana yake hujafanya usajili. Na msimu huu nikaambia hivyo hivyo kwamba ukiona kwamba Kibu kaanza tena, hakuna, kwa sababu kuna vitu je, unajua pale Simba mimi nashindwa kula siku na mashida gani, sijajua vizuri kwa sababu ya kitu kimoja. Unaona kuchukua mchezaji si Bagjabili. Sisi unajua sasa hivi hatuna muda kwamba tukitoka hapa kimataifa, tukitoka sio ligi unaona kuchukua mchezaji si majeruhi na ujue utapona lini. Etaje kuchukua nafasi ya Kibu. Maana yake unamruhusu Kibu acheze. Tunasema kwamba Kapombe huyu umri umekwenda, hawezi kucheza dakika zote akafanya vizuri. Unakwenda kumulisha Duchu. Timu Inakwenda kimataifa, nataka kuchukua kombe la kimataifa huko, sijui kila ubingwa ilete. Inaletaje na Duchu Blaza? Hatuko serious. Sasa hivi timu imechukuliwa na wafanyabiashara tu. Yaani mtu eti anakwambia eti yeye anafikiria sana kimataifa. Unajua kuna watu wanakaa wanatembea naye. Hey, bosi watu anafikiria kimataifa. Sio anafikiria kimataifa, anafikiria kule kuna mlungula. Huku kwenye ligi ya ndani ukimfunga Yanga unapata nini? Yeye hapati hela. Huku kwenye ligi yenyewe sijui inamshinda anapata sijui bilioni 100 sijui. Imsaidie nini wakati anajua kwamba kule kwenye klabu bingwa kuna mabilioni bilioni na yeye amekuja kutafuta hela pale Simba. Na ndio maana hata kwenye jezi anajitahidi tuone jezi kalikali ili imuingizie fedha. Sisi tunaelewa sijui vizuri sijui. Wale wenzetu wanakuambia ajenda ya kwanza ni kumfunga mtani. Ajenda ya pili kuchukua kombe. Ajenda ya tatu kufanya vizuri kimataifa. Sisi tuna ajenda moja tu ya kufanya vizuri kimataifa. Unamwezaje Yanga? Sisi tunaelewa sijui vizuri sijui. Mimi juzi nilikuja nikaoji, alipotoka yule mwenyekiti akasema nimerudi kama mimi mwenyekiti. Baada akasema naondoka nampa magoli. Mimi unajua napenda sana kufuatilia vizuri, kuangalia uwezo wa viongozi, uwezo wao mkubwa, niangalie. Mimi unajua hata kwenye masuala ya siasa haya, uwezo kunipeleka ukanipa shilingi 10,000 ukanipeleka peleka tu. Yaani nakupima uwezo wako, unazungumza nini afu naangalia unatekelezeka. Na kama hakuna kazi, ndio maana mimi hata katika vikao vyote huko mtaani sio vya kwenye nani, kwenye sijui mapato na matumizi sijui ya serikali, hawaniiti wala hata nikiwepo hawanipi mic. Mashuleni mimi nishapigwa, siendi, nampelekaga mke wangu kwa sababu unafika kule kuna vitu vya ajabu ajabu, ukitaka koja unasema huyu anataka kuvuruga amani. Sasa ya nini govi? Na kukaa nyumbani mke wangu nenda. Kwenye hii klabu kwa nini kwamba hao wanaona kwamba mimi nina matatizo? Mimi natetea maslahi ya klabu, sitetei maslahi ya Mo wala ya Mangungu. Kwa nini? Kwa sababu Mo yeye anatengeneza fedha zinamsaidia yeye na familia yake. Mimi nahitaji furaha ya moyo. Na furaha ya moyo naipata vipi? Timu inaposhinda, napomfunga mtani, napochukua makombe, ndio furaha yangu mimi. Sina furaha nyingine yote. Nitanunua jezi, jezi navaa, wao wanapata hela. Nitakwenda uwanjani, fedha naolipa pale, wao wanachukua wao, mimi nakwenda kupata furaha. Maana yake kama nitalipa fedha kiingilio nikaingia, afu bado nikawa napata karaha, tayari inakuwa ni shida. Sasa mimi nachotetea, natetea kwanza klabu kwanza, kwa sababu wote watatoka, klabu itabaki. Sasa unakuja kwenye klabu, nini unaacha? Baada ya wewe kuondoka, nini kinabaki kwenye klabu? Sasa hatuwezi kuwa na tajiri tu mjanja mjanja tu, mjanja mjanja akiona mambo yanakuwa zake magumu. Na ndio maana mimi juzi pale nilipokuwa nimekaa kwanza nikaangalia aina ya utambulisho pale. Kaitwa bosi ambaye tunamuita rais wa nani? Aje kuja kuzungumza jambo. Sio mwenyekiti wa klabu, kwa sababu kwa mujibu wa katiba mpaka sasa hivi inamtambua Mangungu ndo mwenye mamlaka na nguvu kwenye klabu. Lakini kiuhalisia haiko hivyo. Inamtambua Mo na jopo lake. Sasa hebu vuta zako picha hapo. Ameitwa pale Mo, kufika pale akawa anarukaruka tu. Alafu Simba nguvu moja, Simba ubaya ubaya ubela. Anarukaruka pale. Akatoka zake pale akasema nina salamu kutoka kwa mama. Ametusaidia sana sijui nini, kamaliza jamani. Sasa nikajiuliza maswali sasa, niko pale wenyewe nimekaa. Sasa mbona huyu hatupi dira klabu? Kwamba msimu uliopita hatujabeba chochote. Tumekuja msimu mpya, yeye ndo mwenyekiti na yeye ndo rais wa heshima. Yeye ndo mwenyekiti wa bodi kwa madai yao, japo kwa mimi sijui kwa katiba gani. Mimi naona pelekwa pelekwa. Maana mimi sijui kwa anakaa kwa katiba gani, sijui. Maana wanachaguana, sijajua anatumia katiba gani, imepitishwa lini, mwaka gani, imesainiwa na nani, sijui. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi kama mwana Simba najua kwamba katiba tunayotumia ni ile ile mpaka pale serikali watapotuidhinishia tukatoka kwenye mchakato tukaingia kwenye mchakato wa mabadiliko, ndo tutakwenda kuanza nayo katiba nyingine mpya. Lakini kwa sasa hivi tuko ile ya zamani ambayo Mangungu ndo mwenye heshima. Baada kutoka zake pale karukaruka kaondoka. Haya, wakatangaza jopo.
Lile jopo lilotangazwa ambalo naambiwa kwamba ndio jopo msimu tutakwenda nalo. Sijamuona mjumbe hata mmoja aliochaguliwa na wanachama pale. Zaidi wote wote ni wa Mo na mwenyekiti wake. Yaani wale manake wawe na nguvu kuliko nani, kuliko huyu Mangungu sasa. Yaani yule Magoli sasa hivi ndio bosi wa Mangungu. Katiba gani mimi sijui. Kapitishwa na nani wanajua hao wenyewe. Sasa kila nikimwangalia yule mwenyekiti wangu, maana mimi nilikuwa najaribu kutaka kuangalia hawa watu kweli hii Simba wanaiongoza pamoja. Nikagundua hii Simba hawa watu waongozi pamoja, ila pale mbele za watu wanalazimisha furaha. Huyu anakaa nyuma nyuma tu, namuona mwenyekiti kaza nyuma nyuma. Sasa jibu unajua nilikuja kulipata wapi? Alipokuja baada ya kusimamishwa yule Magoli, naye akaja na staili ile ile tu. Yaani hatoi dira sasa naye kwa kwamba baada ya kwamba, kwa sababu unajua kiongozi anapochaguliwa si unatoa dira. Msimu huu nimeingia, msimu uliopita kulikuwa kuna hivi na hivi, lakini sasa hivi sasa nimeingia kwa ajili ya hivi na hivi ya kutoa. Wakatoka zake pale, wakati anaojiwa huko nje sasa, akaulizwa swali la bwana, wewe umetupa ahadi ya kuifunga Yanga kama hivi. Ile sasa nikaanza kupata tena picha tena nyingine, sababu nikawa naongesha doti sasa. Akasema kwa nini nyinyi mnakuwa mnanisakama sakama mimi ninapofika mechi ngumu? Wapi nimesema nitaifunga Yanga mimi? Kama kuna klipu mtu alete nitampa milioni ngapi, si milioni 10 sio. Alafu mbona maswali magumu magumu mnaniletea? Mbona wale, au kwa sababu mimi Mswahili? Mbona wenzangu wale weupe wale hamwafuati wale? Mimi maana sasa kusema wale wenzangu anamaanisha ni wakina Mo. Na kweli Mo kwenye mambo magumu afuatwe, yeye anafuata kwenye mambo ya raha tu. Yaani yale mambo ya shida shida ya hawana shida naye, wana shida na Mangungu. Lakini mimi kwa Mangungu ndiko namwataki kwa sababu naye pia Mangungu ameshindwa kusimamia. Mimi kwa Mangungu shida yangu kubwa ameshindwa kusimamia katiba. Hilo tu kwangu mimi. Lakini baadaye nikagundua kitu pia. Juzi wakati nilipokuwa nimekaa hivi kuna kitu nikaa nimekigundua, kana tafakari mwenyewe nikasema naweza nikamlaumu sana Mangungu, lakini kumbe Mangungu hata wanachama wenyewe na mashabiki hawampi pawa hiyo. Yaani yule Mangungu ameamua kwamba ni bora sakae tu atulie, kwa sababu hata hiyo pawa hapewi. Yaani atazungumza ni kwa sababu akitaka kuzungumza na baba, wewe tuambie chochote, sisi ni huyu. Tukatoka pale tumekuja kwenye mechi. Mimi ile mechi ya ile ya kutambulisha ile, mimi ndianza kuwa na mashaka na Simba. Nilivyoambia wenzangu wakaniambia wewe pale kaficha mbinu, nikamwambia jamani, hivi kupenyeza mpira kutoa assist nao ni mbinu? Kwamba kaambiwa kwamba jamani wachezaji sio mnatoa assist. Hivi kwenye kuzuia tu vile, nikamwambia kwamba kwa sababu wale jamaa nyinyi kuna kitu hamjakiangalia. Wale jamaa hawakuwa na uwezo wa kufunga tu. Lakini mbona beki yetu ilikuwa inafika kirahisi na walio wengi yani wanafuata wanakuwa kama kondoo. Sababu kondoo kaida yao kwamba mmoja akielekea hivi wote wanaelekea huko huko. Ndio beki yetu sisi. Yaani hatuwezi kufanya marking kwamba bwana okay fine, wakati wewe una mark yule pale kwenda kumfuata mwenye mpira, kuna mwingine anapita okay fine, wewe mark huyu. Sisi tulikuwa hiyo hatuna. Wakanambia beki huyu vipi? Nikasema beki nasubiri kwenye mechi ya Yanga. Katika mechi ya Yanga yule beki kiukweli nimemwona ni beki. Ila sasa kuna shida. Amekuja kwenye timu ambayo ina watu hawa sisi sijajua, sio hawezi kujituma, sijui ni haina uwezo ndo umefika pale au unajua mpaka sasa hivi bado nimebaki na maswali ya kujiuliza kwamba shida ni kocha au shida ni wachezaji. Je, wachezaji hao hawafundishiki? Ni kweli uwezo wao umefika zake mwisho? Sababu chazi ya yule msimu uliopita ndo huyu huyu. Mimi ndianza kuweka doubt kama unakumbuka. Labda katika klipu zako sijui nahisi ulikuwa unanihoji wewe si nani, ndio kuzungumza mimi Mpanzu simuelewi. Kuna watu walinishambulia. Lakini kwa nini nilisema kwamba Mpanzu simuelewi? Kwa sababu kuna vitu mimi nilikuwa unajua mimi napenda sana mchezaji akisifiwa sana, mimi napenda sana kumfuatilia. Kujua anapokuwa na mpira nini anafanya, uwezo wake wa akili, anapokimbia, anafikiria nini. Nikagundua hata huyu naye ni mabiobio tu, hawa walishapita wengi. Yaani huyu na kina Kisinda hawana tofauti kwamba anaweza kafanya vitu vingi, nini anaenda kufanya mwisho na kuanza shida. Kufunga funga na kuwa natokea tokea, hata kina Kisinda walikuwa wanafunga funga. Lakini sio katika aina ya wachezaji ambao mimi Bado pia na wahusudu sana, hapana. Ukija kuna huyu Kamara. Kamara kwenye ile nani nilimuonaona kidogo kama
Kama kipa au kama Nabi?
yule Kamara Nabi nilimuona kidogo kama ana vitu vitu fulani, lakini sana yeye pia anapokuwa na mpira hatoi pasi mzuriko. Yaani pasi za kuweza kumfanya kwamba beki pinzani hawe na mawazo pindi anapomwona Kamara ana mpira. Sababu unajua kwa mfano unapomwona Max Nzengeli ana mpira unakuta hata wale mabeki wanakuwa na wasiwasi, au unapomuona huyu Pacome ana mpira tayari unaanza kupata, au kipindi kile alivyokupa zake Aucho akiwa na mpira unajua kabisa kwamba hapa ni kililei kidogo, huyu pasi yake inaweza kaleta madhara. Kwa huyu sasa nimeona hizi mechi zote mbili sijaona madhara hayo, kwamba ni mzuri anapokea, lakini pia nimeona hata kwenye dabi pia kwenye mechi ngumu bado pia kama ana struggle. Kuna moja alipiga Pacome ilipita hivi na yeye akaenda akaipangua hivi. Yule beki akawaambia wale mabeki wawili, nadhani alikuwa si nani yule, kuna mabeki fulani wawili si, kati ya Kapombe na mwenzake, akawaambia mko wangapi? Wawili. Dhidi ya mtu huyu mnashindwa kufanya marking. Mtu anawapita tu hapo kwenye nyinyi wale, mtu anapita, mtu anakuja anapitisha mpira, nyinyi mmekaa tu mnamwangalia kweli. Bado sasa pale ndo nikapata wakati mgumu. Sisi tuna shida. Lakini leo wakati tulikuwa tunajadiliana, kuna wengine wakasema hapana, kocha hana cha kujitetea kwa sababu kocha wachezaji wote kawasajili yeye, kwa hiyo hana excuse. Nikamuuliza swali, nikamwambia tuulizane kwa hali ya kawaida tu. Wewe una uhakika kwamba kocha wachezaji hao ndio yeye ndo kawasajili? Sio anasema viongozi. Kwa hiyo ina maana kinachozungumza na kiongozi kwamba ndo tukibebe tuende nacho. Hey, mbona kocha alivyolalamika kusema kwamba hana wachezaji ambao wako tayari kwa ajili ya kuweza kuamua kesi? Kwa nini na yeye tungesingeenda naye? Kwa sababu ya dakika za mwisho akaja akazungumza, afu namkumbuka yule Mediali, kama nakumbuka vizuri, baada ilitoka kama leo, kesho yake Mediali alipopigwa simu akasema sisi tumesikia na mahitaji yake yote tunatekeleza yote leo. Matokeo yake akamtangaza siu Mligo na mwenzake golikipa wa nani. Sasa nikajiuliza, ina maana haya ndo mahitaji ya wachezaji wa kuamua mechi ndo hawa?
Sasa Feruzi, nataka tuongelee katika upande wa hiyo dakika 90 za jana. Simba mlionekana kumiliki sana mpira. Wapi ambapo unaona kwamba mlizidiwa na kuweza wale kupata goli Young Africans?
Kumiliki mpira bado sio tatizo. Unajua mpinzani anaweza akakupima. Unajua Yanga wamekuwa na kawaida kutupima sisi. Hata ile mechi wanatupiga 2-0. Walipiga kipindi cha pili zile. Wao walikuwa wanatuachia sisi chezeni. Kwa hiyo wakawa wanatumia. Na hata jana ukijaribu kuangalia yule kocha mimi wa Yanga nampa big up sana.
Romain Folz.
Nampa big up sana, ni kocha. Kwanza alienda na wale wa zamani. Alafu kadri muda unavyozidi kwenda akawa anaendelea kuisoma Simba. Maana yake aliwaambia kabisa bwana, kuna maingizo mapya mengi yameingizwa pale. Kwa hiyo msiende mbio mbio, kwanza waacheni wao wamiliki mpira. Wakati mkiendelea kuwasoma uwezo wao, kila mchezaji mmoja mmoja uwezo wake. Ilipofika kipindi cha pili akagundua pale katikati kwamba kutokana na uwezo wa hawa kuna mtu nimuingize mnyumbulikaji, akamuingiza nani huyu Dumbia sijui.
Mohamed Doumbia.
Kuna mwingine tena nani yule sijui, na akamuingiza pale pale mbele pale, ndio palipokwenda kuzalika lile. Na sio hilo tu moja, walikosa umakini wao na wao wenyewe tu binafsi yao. Lakini uko unaona kabisa kwamba muda wote sisi sio sisi tunapata, unaona kabisa muda wote wanaweza katuongeza lingine. Yaani jinsi mpira ulivyokuwa unakwenda, kwamba unaona kabisa kwamba kwa jinsi walivyocheza muda wote wao wanatuongeza. Kwa hiyo yule akawa anausoma mchezo kwa kumsoma mchezaji mmoja mmoja wa Simba na akili zake. Akagundua hawa ndani ya kumiliki mpira tunachao miliki mpira, lakini uwezo wao utaishia hapa. Kwa sababu uwezo wao umeishia hapa. Sasa hapa kuna mtu nimuingize kidogo ambaye atakayekuja sasa kuja kuwavuruga hapa. Na akafanikiwa kimbinu.
Ni kweli kwa wanaosema kwamba zile sheria 17 hazijafuatwa kihalali, kwamba lile goli huenda halikuwa goli, ilikuwa ni offside.
Lile goli kama itakuwa ile sheria bado inafanya kazi, ni offside. Unajua kuna watu wengi wao wanakimbilia huku ambako alipokwenda kumalizia huyu alikuwa offside. Wanasema kwamba ule sikaucheza Kamara.
Sisi tunaona vizuri, lakini sasa offside haikutokea huku. Sisi tunaona vizuri. Offside ilikuwa zake pale wakati ule mpira unaanza kupigwa. Huyu nani Pacome alikuwa tayari kwa offside. Wakati Max anaupokea ule mpira. Sasa wakati ule Max anaupokea ule mpira, tayari huyu nani alikuwa zake offside. Mbaya zaidi sasa offside inakuja zake hivi ambao kwamba watu wengi hata leo nilikuwa najaribu kuambia kwamba hebu rudieni muiangalie. Yule baada ya kuweka katika offside alitakiwa asimame vile vile tu. Ile ingesingekuwa kuna shida. Lakini na yeye akagushi kwamba baada ya kumuona tayari nani ameshapokea mpira, na yeye kuja kumsaidia mashambulizi, akarudi kwa ajili ya kuja kumsaidia, kuja kumsaidia mashambulizi. Mbaya zaidi akajiposition, yani akatoka katika nafasi akaja akajiposition katika sehemu nyingine, akapata mpira kirahisi akafunga. Sisi tunaona sijui vizuri sijui. Pale offside ndio ilipokuja kutokea, nikawaambia tena, nimwambia kabisa kama nikasema labda kama sheria imebadilika kwamba ukiuingilia mchezo sio offside mpaka uguse mpira, sababu hapo sijui. Lakini kama sheria inatuambia kwamba ukiwa umezidi alafu ukaonyesha dalili yoyote ile ya kutikisa mwili na akili yako kuonyesha kwamba unataka na wewe ukaucheze ule mpira, tafsiri kwamba ni offside. Na Pacome amefanya hivyo kwa sababu alirudi kutakwenda kupokea ule mpira. Maana katika hatua nyingine nikawa na makamona wakati anarudi hapa kuna beki wa Simba. Inawezekana beki wa Simba angeweza kufanya kitu kama huyu Pacome angelikuwa amesimama tu vile vile. Lakini kitendo cha Pacome kujiangaisha kutaka kuja kushughulikia mpira ukamfanya yule beki naye kwamba akosect na nani na Pacome, kwamba sasa nimzuie Pacome ili asije akapewa pasi, sababu sana rudi sasa kuja kupokea mpira baada ya kuja kuona mwenzake ameweza kuanza vizuri akajiposition katika sehemu nyingine, na ndio huyo huyo alikuwa offside, na ndio huyo alikuja akafunga. Unasemaje kwamba sio offside? Unasemaje offside ile imeuliwa na nani? Lakini nikamwambia kama sheria imebadilika inasema mpaka aguse mpira ndio offside, okay fine, sio offside. Lakini kama sheria ni ile ile inayotumika kwa kwamba ukiuingilia tu, yani ukionyesha dalili yoyote ya kutikisa kuingilia tu mchezo ni offside. Kwa sababu wanasema sio mpaka upate mpira. Hata kama utapigwa kwa offside afu ukaonyesha dalili ya kutaka kama kuukimbilia tu, tayari ile tafsiri yake ni offside. Na yule ameonyesha hivyo. Yaani ukirudia katika picha ya marejeo inakuonyesha hivyo. Lakini sasa katika yote na yote nikasema okay fine, wao wamepata. Kwa sababu sisi kuna kipindi fulani cha nyuma tulikuwa tunaambiwa tunabebwa. Mimi nilikuwa nawapa kauli nyepesi tu. Huwezi kubebwa bila kujibeba. Sasa wewe mtu ataka kubeba umejiachota anguka tu. Sasa hawa sawa wametia hilo goli, wamelipata. Sisi tumeweka wapi? Au dalili? Kwa sababu ukija kuangalia mtu kama Kibu